Ya kutoa huduma za afya kaunti ya Kisumu imedinda kuwahudumia wananchi baada ya wauguzi sawia na madaktari kupiga kambi nje ya majengo ya afisi za gavana wakidai malipo. Daniel Dembede kutoka maeneo hayo anasimulia zaidi.
Huenda sekta ya afya ikasambaratika kaunti ya Kisumu baada ya wauguzi sambamba na madaktari kupiga kambi nje ya majengo ya afisi za gavana wakidai haki yao ya malipo. Kulingana na viongozi wao, wamedai kuwa serikali ya kaunti ya Kisumu imekuwa na muda wa kuwalipa mshahara wao wa mwezi wa Januari, ila kwa sasa hilo bado halijafanyika.
We are all here assembling as health workers today on a parade and not on a strike, on a salary parade to demand for our salaries for January that has not been paid by the employer, who is the county government, to date. We've worked for 31 days in January, and that by law should be paid, by right should be paid, and therefore we are not going to take it for granted when we are covering another whole month without our salaries. In fact, we have left our places of work to come to the county government offices and parade, because right now we cannot pay our landlords. The landlords have given notices, and some of us have been chased out of their houses.
Aidha, wameshikilia kuwa hao hawapo kwenye mgomo, ila wanaishinikiza serikali ya kaunti kujukumika na kuwalipa mishahara yao.
One, we are not on strike, but we are on a salary parade. And we are telling them that we are not going to back down. We are not going to plead with them anymore, but we are going to camp here until such a time that they are going to deliver the checks.
Frustrated lot, as you can see. We are out of work stations with the key complaint of not getting our salaries.
Kwa sasa wamewataka wananchi kutowapeleka wagonjwa wao kwenye hospitali za umma, huku wakisema kuwa huduma za afya zimetatizika.
Say, we plead with all the citizens of Kisumu who by bad luck may be having patients in our facilities. Please move your patient to safer areas. Move your patients to safer facilities where they will get continuous services.
Ila serikali ya kaunti kupitia kwa barua iliyoituma rasmi hivi leo imeashiria kuanza kuwalipa wafanyikazi wake Jumatatu juma lijalo. Daniel Dembede, TV47, kaunti ya Kisumu.